Suluhu ya kutunasua sisi? Maana ukimuuliza rais leo atakwambia mnataka elimu ya bure ya primary, mnataka mikopo ya HELB ipeanwe, mnataka vijana wapatiwe internship walipwe na serikali, mnataka huduma bora katika hospitali. Hizo zote ni lazima ushuru ulipwe. Je, kulipa ushuru na kutoza ushuru kutatutoa katika mashimo ya masaibu ya gharama ya umaskini na maisha tuliopo hivi sasa?
Ushuru haitawahi kututoa katika shida ambayo tuko.
Naam.
Ushuru itaturudisha kwa shida. Na ningependa kusema rais alituambia kwamba yeye akisha collect pesa atatupatia miradi. Niambie ni mradi yupi ambaye yenye tunaweza sema hii serikali imeleta ama factory gani?
Kuna fertilizer, tumeona story sasa hivi imepeanwa.
Hiyo fertilizer tunajua vizuri ilitoka Russia na Russia ili make it public, kila mtu anajua ya kwamba it was a free fertilizer.
Naam.
So serikali haijafanya jambo lolote ya hiyo pesa ambayo wanachukua sisi kwa kiwango kikubwa.
Naam.
Ile pesa tumeona wanafanya saa hii ni kuzunguka kwa barabara, saa hii wako nje wote. Waziri mnasema Chief Cabinet Secretary, yeye na bibi yake yote waliopatia ofisi.
Naam.
Hatujui hizo ofisi zinatusaidia na nini. Yeye mwenyewe, those are cost workers.
Lakini bibi ya mke wa Waziri Mudavadi ni kwamba alisema ofisi yangu haihusiki na serikali, ni ofisi yangu binafsi. Kama vile mimi nilivyo kama First Lady mke wa Senator Tana River, ofisi yangu niko na ofisi yangu, lakini haihusiki na mambo ya Senate.
Kwa nini? Hiyo
Pengine alijijenga tofauti kusaidia watu kivyake. We do a lot of charity.
Wakenya wanafaa wajiulize. Wakenya wanafaa wajiulize.
Naam.
Kwa nini, kwani bibi ya Mudavadi amezaliwa jana? Kwa nini hajakuwa na hiyo ofisi huko nyuma? Sasa ndio amepatiwa hii nafasi.
Pengine alikuwa nayo, ni vile nyinyi hamjaitangazia.
Hajawahi kuwa na hiyo ofisi.
It has nothing to do with taxes. Unajua mpaka tusiwe wepesi wa kuponda mtu.
But tunasema gharama ya kuendesha serikali ndio imeleta hii, imesababisha high taxation.
Naam. Ehe. Naam, Bi Wamae.
Mwanaisha, si unaweza tujibu. Hiyo ofisi yako inalipwa na taxes? Do you have a budget from the government?
No. Sina budget.
Aya, sawa basi.
Nafanyia natafuta mwenyewe shilingi yangu kusaidia watu.
Nishajibu swali. Will overtaxing itaisaidia hii nchi?
Naam. Naam.
Kenya haina shida ya revenue collection. Kenya iko na shida ya spending.
Matumizi.
Matumizi ya hela. Ile kidogo tunayo.
That is what I was hoping Bwana Fula ataniambia from civil society kwamba shida ni matumizi.
Yes. Matumizi aje? Mwanaisha,
Nimesema gharama.
Naam.
kuna mambo zingine ulikuwa unafanya wakati pesa ilikuwa mingi.
Naam.
Lakini nyumbani unakaa hivi unasema, hii tutakata hii na hii na hii. So hii serikali iache kutuambia hamna pesa, lakini wanafanya mambo nyingi. Na niambie Wakenya kwamba serikali iliingia last year, mwaka mpya wameborrow 1.5 trillion. Uhuru Kenyatta aliborrow 6.7 trillion in 10 years. Na bado tumeona sasa tunaambiwa hakuna exam itafanyika kama shule hazitalipwa 29 billion. So tunataka kuuliza serikali pesa inaenda wapi? Kwa hivyo acha niseme ya kwamba maybe uliuliza swali kwamba president ako na watu wake, ako na mawaziri. Ukitaka kujua boss ni mzuri vipi, jiulize hawa mawaziri mbona wana campaign for 2027? Kwa sababu wamekosa influence na control as waziri. Wanatafuta influence kule nje na control as governor and whoever. So mi naweza challenge president ache kuwa one man show. Awache hawa watu, kama umepea mtu health ama ile nyingine, wacha ajikoroge, wacha afanye kenye anafanya. Bora utasema I gave you an opportunity kunionyesha unaweza.
Naam. Naam. Bahati, upande wako wa pili kabla tujaendelea na mazungumzo upande huu.
Sasa nyinyi kama wataalamu, je, serikali ama mnaweza